Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kuna ukimya ulikuwa umetokea kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa katikati, ambapo watu wengi walijua Chadema tayari wameshasitisha maandamano yao na wakawa wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho watakuja kukizindua kupitia lile azimio la Mtwara ambalo lilikuwa limetangazwa mara baada ya kuhitimisha maandamano kwa awamu ya pili na ya mwisho katika jiji la Arusha, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alisema kwamba yeye ataweza kuzungumza azimio la Arusha litakuwa na maana gani, na kikao cha siri kilifanyika katika mkoa wa Arusha ambapo hapo kiliweza kufanyika baadhi ya kikao, then kikao cha pili kikafanyika katika azimio la Mtwara. Sasa kitu gani ambacho wamekijadili na walizungumzia kuhusiana na maandamano ambayo yataandamana kwa wiki nzima, na pale ambapo wataandamana ni kudai masuala ya miswada ya sheria, lakini pia watazungumza kuhusiana na katiba mpya, bila kusahau miswada mitatu ambayo bunge imepitisha ili Rais Samia Suluhu Hassan aweze kusaini. Lakini ukiachana na hivyo, pia waliweza kujadili kuhusiana na maandamano ambayo yataanza kwenye huu mwezi Februari kwa raundi ya tatu. Na hapa moja kati ya viongozi wa chama cha Chadema Peter Msigwa akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na mpango thabiti wa kuweza kuhakikisha maandamano yanarudi tena. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Lakini bado kama haya mambo hayasikilizwi, sheria inasema unayo haki ya kuandamana. Kwa hiyo kama chama tuliamua kuandamana. Tuliandamana kwenye majiji mangapi? Tulianza Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, tukaja Mbeya, nimewasifia hapa, tukaenda na Arusha. Sasa serikali wanasema kenge huwa hasikii mpaka damu ifanye nini? Itoke. Sasa serikali bado imeziba nini? Sikio. Kwa hiyo tamko alilolitoa mwenyekiti Mtwara ni kwamba sasa tutaandamana kwenye mikoa yote. Watu wa Songwe mtaandamana, watu wa Iringa tutaandamana, watu wa Rukwa wataandamana, watu wa Njombe watafanya nini? Sasa hili ni tamko ambalo mwezi wa 4 linatakiwa lifanyiwe nini? Lifanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi najua muda wangu umekaribia, lakini kwa bahati nzuri hata siku ya uchaguzi hata tarehe bado haijatangazwa. Kwa hiyo natimiza majukumu yangu kama kawaida mpaka tarehe itakapofanya. Na hata Mheshimiwa Issa bado anaendelea kuwa mwenyekiti mpaka siku atakapotoa hotuba ya mwisho kwenye nini? Kwenye uchaguzi, akakabidhi tena anaacha nini? Anaacha ndio uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo kwa kuwa kazi za chama zinaendelea, nimekuja kuwahamasisha ili mfanye nini? Mjiandae na maandamano. Kama mlivyokuwa wingi wenu, lazima tena mjitokeze kwa wingi. Kama mtafanyia Tunduma nadhani ndio pazuri zaidi, au mtaamua wenyewe, hiyo ni mambo yenu wenyewe. Mtaamua na baraza la mashauriano la mkoa, mtaamua nyinyi wenyewe muandamane. Kwa nini tunaandamana? Mahali pengine nimesema hivi, naomba mnisikilize. Ukiwa unaumwa jino au kichwa, wauza dawa huwa wanasema tumia action. Umewahi kusikia tangazo hili? Wanasema kichwa kikikuuma sana tumia, jino likiuma sana tumia. Lakini jino kama haliumi, unaweza ukanywa maji, ukala muhindi kidogo. Likianza kuuma sana, ukinywa maji hayakubali. Chai, wali, uji. Sasa wale wanaosema tumia action huwa wanasema maumivu yakizidi. Sasa niwaulize swali, hivi hayo maumivu huwa yanazidi nini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Huwa yanazidi nini? Hayavumiliki. Sasa kwa nini tunaandamana? Tunaandamana kwa sababu maumivu yamefanya nini? Hey, na huwa wanasema jamii yoyote huwa haiwezi kuleta mabadiliko mpaka maumivu ya kubaki kama jamii ilivyo yawe ni makubwa kuliko mabadiliko. Ukiona mtu anasema naumwa jino alafu bado amekaa, ina maana hayo maumivu yanafanya nini? Yanavumi. Lakini kama hayavumiliki, akisikia mganga yuko Tunduma hata kwa mguu atafanya nini? Kwa sababu gharama ya kukaa na jino linalouma Ni kubwa, bora kutembea kwa mguu kwenda wapi? Tunduma. Sasa tunaandamana kwa sababu bei ya sukari haivumiliki, bei ya mbolea ukosefu wa ajira hauvumiliki, ugumu wa maisha hau. Ndio maana tunahamasisha watu waandamane. Kukosekana kwa demokrasia hakuvumiliki, maonezi haku, mahakama hazitendi haki haku. Ndio maana tunaandamana kuambia watawala hii hali au wenzangu inavumilika? Wenzangu inavumilika? Kwa hiyo tunakuja kuhamasisha kwa sababu haya mazingira hayavumiliki. Tunataka tupate kilicho bora. Ajira, kiwango cha watu wasioajiriwa katika nchi kimezidi kuongezeka. Kwenye masuala ya kiuchumi kuna kitu kinaitwa poverty line. Yaani kila mwaka maskini nchi hii wanaongezeka. Yaani mtu ambaye ni maskini, yule ambaye hawezi kupata, anaishi maisha ya chini ya pato la $1 kwa siku. Yaani kwa siku wewe kama huwezi kupata shilingi 2500, 600, wewe ni maskini. Tanzania wanaoshindwa kupata $1 kwa siku ni wengi sana. Wako milioni 17. Napata hiyo takwimu. Milioni 17 kati ya milioni ngapi? Ukitoa hapo unapata ngapi? Wanabaki karibu milioni 43, si ndio? Kwa hiyo watu milioni 17 wako chini ya mstari ule unaoitwa poverty line. Kwa hiyo maisha ni magumu, ndio maana tunafanya nini? Ajira hazipatikani, watu wanasoma, elimu haimsaidii mtoto wetu. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo niwaombe nyinyi viongozi mliochaguliwa hivi karibuni, mtambue kwamba majukumu yenu makubwa, kipimo mojawapo ni pamoja na kuorganize. Namna gani unakaa na timu yako, namna gani una influence watu unaowaongoza. Kila kiongozi mkipeana majukumu ahakikishe tutakaposema maandamano ni tarehe fulani, aje na watu wake. Huwezi kuja peke yako unasema mimi nakuja peke yangu. Lazima uje na nani? Kule kwenye kamati kuu tunasigana sana. Tunasema usije kwenye kamati kuu una mdomo mrefu tu. Kama wewe ni mwenyekiti wa kanda, nyuma unafanya nini? Utuonyeshe mezani unamtaji kiasi gani?
Kwa hiyo bwana mama mwenyekiti.
Safari njema jamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.